Rafiki, kila mteja anayekuja kwenye biashara yako anatakiwa anunue. Kila mteja anayekuja biashara yako anatakiwa anunue. Na hapa nataka kukushirikisha ni jinsi gani ya kuhakikisha kila mteja anayekuja ananunua. Karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli ambayo inakupatia maarifa sahihi. Wewe unaweka maarifa yako kwenye vitendo na unapata mafanikio ambayo ni makubwa sana. Mimi rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi, mkufunzi wa mauzo na ushauri wa biashara, na karibu tuende pamoja. Sasa imekuwa ni kitu cha kawaida sana wafanya biashara, mtu anafanya biashara alafu mteja anakuja anaulizia kitu alafu anaondoka. Unajua mara nyingi tunaanza tayari kwenda biashara, hii simu shilingi ngapi? Ah, hiyo simu 300,000. Haya, naondoka, naacha naondoka. Hii nguo shilingi ngapi? Ah, hii nguo 30,000. Haya. Haya, tena kwa sasa haya, haya, na agana anaondoka. Sasa unajiuliza, hawa watu serious wako kwenye biashara au wako bali kama mapambo? Wako bali kama midoli. Sasa midoli ndio kazi ya midoli, inatoka pale midoli, mdoli umevalishwa nguo basi, au simu zinacheza cheza kwenye kidude basi. Lakini swala mtu wa mauzo kuwepo kwenye biashara, huyu anataka kufanya jambo moja tu, anatakiwa auze. Na mteja akijichanganya ameingia kwenye biashara, hata kama amefanya kimakosa, anatakiwa aondoke, labda amenunua au ameahidi kununua. Hakuna njia. Yaani kama ameingia jela nini wasemaga kama umejiingiza kituo cha polisi, umejichanganya umeingia kituo cha polisi. Uchomoki kirahisi mle. Sasa nilikuwa napita jamani, kwa wewe umefikaje hapa? Yaani kwa sababu polisi wanaamini kila mtu ni mhalifu. Kwa hiyo unajikuta kituo cha polisi, ya kuna namna, yaani hauwezi kukosa kosa, yaani mpaka uwe kituo cha polisi, kuna namna unakosa pale. Kwa hiyo basi hata wateja wako kama wamejikuta kwenye duka lako au amepiga simu, kuna namna, kuna kitu anakitaka huyu. Huwezi kuniambia mtu labda ameenda kwenye soko kubwa labda tuseme Kariakoo. Mtu huyu mmoja akaingia duka la nguo akaulizia nguo. Mtu huyu mmoja akaingia duka la simu akaulizia simu. Akaingia duka la kompyuta akaulizia kompyuta. Duka la magodoro akaulizia magodoro. Duka la simenti akaulizia simenti. Duka la mabati akaulizia mabati. Hivi inakuingia akili kweli? Huyu mtu hajazunguka kote huko. Huyu mtu anakuja duka lako wewe kuulizia kitu, nilikuwa naulizia tu. Hamna. Huyu mtu anataka kitu, ana interest. Anahitaji kitu. Hajazunguka maduka yote hapa ukauliza kitu rafiki yako. Umekuja hapo una interest ya kitu. Kwa hiyo hapo unaondoka na kitu. Ukiweza kumwambia mwambie. Kama unaweza kumwambia basi nitakupa kauli laini ya kuambia. Kwa hiyo cha kwanza sasa ni moja. Kuna bana naita uza juu, uza kati, uza chini. Uza juu, uza kati, uza chini. Kwa bidhaa yote ambayo unaiuza kuwa na matoleo matatu. Toleo la juu ambalo la bei ghali sana zaidi na la ubora zaidi. Toleo la kati la ubora wa kawaida na bei ya kawaida, na toleo la chini la ubora wa chini na bei ya chini. Kwa sababu gani sasa? Kwa sababu pingamizi la kwanza ambalo mteja atakupa hasa kwa sisi mazingira yetu ya Kiafrika, Kitanzania, ni bei. Unauza ghali sana. Hata kama anaweza kumudu atakwambia ah, hiyo ghali sana. Sasa kama una toleo moja tu mtashindwana. Kwa unajua kumbe shida yako ni ile, basi kuna hii hapa. Kuna hii hapa. Achomoke huyu. Sasa namwambia okay, kwa hiyo una shilingi ngapi labda? Ah, mimi nilikuwa na shilingi ya hii simu 300,000. Ah, bei ghali sana, shilingi ngapi wewe? Na 200,000. Haya, simu ya 200,000 hapa. Chukua simu ya 200,000 hapa. Ushaelewa si? Unakuwa na machaguo yote. Umeanza simu ya 200,000 sema ile itakuwa imara kweli. Ah, mimi sasa hizo bei rahisi. Ah, karibu. Kubwa hii hapa. Sio ndio sio rafiki yangu hapo. Huyu mtu achomoki humu. Sasa uza kujiuza kati za chini. Lakini pia kuwa na rangi mbalimbali. Rangi mbalimbali labda au muundo mbalimbali ambao watu wanajua sokoni. Mwambia hapa nilikuwa nataka lakini nataka jekundu. Ah, nyekundu ipo. Sio kwa nyekundu ipo, lipa hela uchukue nyekundu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja muhimu sana rafiki. Ukutana mteja ambaye anaruka ruka hivi. Leo amekwambia ah, nilikuwa nataka ya 200,000. Akwambia 200,000 hapa. Ah, nilikuwa nataka nyekundu. Akwambia nyekundu hapa. Ah, nilikuwa nataka. Yeye anaanza kubadilika. Wewe binafsi pale pamoja. Akwambia shamwambia ah, mimi nilikuwa nafikiri unayo hii nyeusi. Nilikuwa nafikiri unayo nyekundu bwana. Lipia. Nyekundu hiyo. Usiambie tena unamalizia pale pale. Sasa unatumia mapingamizi kukamilisha mauzo kwamba okay, nyekundu hiyo hapo tayari lipia. Unaacha ile kupaka na panya, kombolela, unakimbia huko unakuja kimbia kuja. Lakini la mwisho, kila mteja anapita biashara yako, yeye anaulizia fanya nini? Pata mawasiliano yake.
Na mfuatilie mpaka siku anakufa. Amepiga simu, save namba yake. Amefika basi pata namba yake, mfuatilie, mfuatilie. Karibu uliulizia kitu fulani, unaendeleaje? Karibu ulipata. Hata kama ameshindwa bei akaenda kununua pengine, chukua namba yake muulize, ulipata, ulifanikiwa na kuendeleaje? Atahitaji vitu vingine. Kuna siku atataka kitu cha bei ya juu ambacho unacho, kwingine hakipatikani. Atapata na mtu mwingine ambaye ndio mbona viuza wewe. Hata kama anachokitaka huna, ana mtu mwingine anayejua anachokiuza wewe, anachotaka, anataka anachokiuza wewe. Huyo akiingia akijichanganya, hata kama amekosea namba, ba wrong number, sawa wrong number, lakini utakuwa mteja wewe. Tuendelee kuanzia hapo. Sasa wanaingia, wameingia jela na lazima wauziwe. Usikubali kupoteza wateja, usikubali kupoteza mauzo, kuwa king'ang'anizi kwa sababu unathamini wateja wako wapate kitu ambacho ni kizuri. Karibu kwenye chuo cha mauzo, programu ya mafunzo bora kabisa ya mauzo kuwahi kutokea, itakufanya kuwa muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea, na hiyo itakusaidia sana. Tuwasiliane kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170, na unaweza kupata mafunzo mazuri. Asante na kila la heri.